She knows a man who she always sleeps with.
Anaangalia tu mtu ambaye amekuwa akilala naye,
She only knows your weaknesses.
anaangalia tu udhaifu wako tu.
And that's why when you tell them, "I want to open a church,"
Na ile wakati utamwambia unataka kufungua kanisa, Wengine watakuchekelea.
some of them will laugh at you. You saw Sarah one day laughing.
Angalia, Sara alimchekelea Abrahamu kwa sababu Mungu alipokuwa anazungumza, Sara alikuwa anasema, kweli huyu mtu anajua
Because when God was speaking, Sarah was saying in her heart, "Do this man knows that I'm having 30 years, I've never slept with Abraham?
ya kuwa nimekaa miaka 30 sijawahi lala na mtu, Tumekuwa tunalala vitanda tofauti.
We are sleeping in different bedrooms. Do this prophet of God know that?
Kweli huyu nabii anajua hivyo kweli?
Do this angel of the Lord know that?"
Kweli huyu malaika wa Mungu anajua hivyo?
And because she didn't want to confront the angel of the Lord,
Lakini kwa sababu hapo anataka kumwongelesha malaika wa Mungu, Akaendelea tu kaa kwa moyo wake.
she just giggled in her heart. If she was able to speak,
Kama angekuwa anaweza zungumza,
she would say, "These are false prophets.
Angesema huyu ni nabii wa uongo, Angesema huyu ni malaika wa uongo, Huyu ni Mungu wa uongo.
These are false angels. This is a false God. My husband is dead sexually.
Ya kweli mume wangu amekufa katika ngono,
He is not there.
Hayuko hapo.
So what are you telling us?
Na nini unajaribu kutuambia?
What are you telling us?
Na nini unajaribu kutuambia?
When you tell your family members
Wakati unaambia familia yako ya kuwa Mungu ameniita, Watakuangalia, Wataenda hata katika mambo yako ya zamani, Wataangalia vile ulikuwa unakunywa pombe, Wataangalia vile ulikuwa msherati, na wakati wataangalia hayo,
God has called me, they will look at you. They will go to your past life. They will see how drunkard you used to be. They will see how womanizer you used to be. And by looking at that trend, they'll begin to question your calling.
Watakuwa wanajiuliza, wanauliza maswali, Watakuwa wanashuku Mungu wako.
They will begin to doubt the Lord in you. But I came to tell somebody in Shiloh this morning that even though they doubt what is in you, may you never doubt the God who calls.
Lakini nimekuja kuambia mtu leo, hata kama wanashuku Mungu, lakini wewe usiwahi shuku Mungu,
Because calling is premature when it is to people who are premature.
Kwa sababu wito ni kwa wale watu ambaye wako premature.
Wito ni ukitoto kwa watu ambao wana utoto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
We all know about the story of Joseph very well.
Tunajua historia ya Yusufu kweli vizuri.
The same brother that was supposed to protect him.
Wale mandugu ambayo walikuwa wanafaa kumchunga, Wale mandugu ambayo walikuwa wanafaa kumwangalia,
The same brother that was supposed to take care of him. The same brother that when he tells them a vision,
wale mandugu zake ambayo walikuwa wanamwambia kuhusu maono, Walikuwa wanafaa kuomba na yeye, Wakaamua kumpeleka nchi.
they will pray with him. They decide to sell him away. Oh, can I speak to somebody?
Nimekuja kuambia mtu leo, hata kama walikuweka kando, lakini hawataweza kusongesha wito wako.
Even though they sell you away, they will never sell away your calling. Even though they sell you away, they will never sell the love of God for you.
Hata kama walikutoa nje, hawatatoa kazi ya Mungu ndani yako.
I came to speak to somebody.
Nimekuja kuzungumza na mtu, hata kama watakuchukia, hataweza kutoa upendo wa Mungu ndani yako.
Even though they will hate you, they will never remove away the love of God for you. Even though they will not hear you today, but they cannot stop the move of God upon your life.
Hata kama leo hatakusikia, lakini hawataondoa kazi ya Mungu ndani yako.
I am speaking to somebody today. The one that your brothers don't understand your call.
Nimezungumza na mtu jioni ya leo, hata kama mandugu zako waelewi wito wako,
When you tell them, "I want to pray for you, brother,"
wakati utawaambia nataka kuombea ndugu yangu, watakuangalia na utaelewa tu macho yao, na katika ile wanasema katika macho yao,
they look at you and you can read their eyes. And what they are saying in their eyes, hata wewe ulikuwa unakojoa kwa kitanda uniombee.
Amina.
They look at your eyes.
Wanaangalia macho yako,
When you tell them, "Kneel down, I want to pray for you,"
ukiwaambia piga magoti, nataka kuombea, Wanaangalia tu macho yako.
they look at your eyes. When you tell them that the Lord has shown me this,
Ukiwaambia Mungu amenionyesha haya, Wanakuangalia tu.
and they look at you. They even did not know mathematics in school.
Hata kama huko unajua hesabu katika shule,
This God is speaking to you right now will come and teach you mathematics.
Huyu Mungu akuja akufundishe hesabu.
You came with an E, and right now you want to speak about God.
Ulikuja na E na sasa unataka kuzungumza kuhusu Mungu.
And the statements can pierce your heart.
Yale maneno yanaweza yakavunja moyo wako,
And the statements can take you out of the will of God.
hiyo maneno yanaweza kutoa katika mpango ya Mungu.
Child of God, if God has given you an assignment,
Mtu wa Mungu, Mungu akikupa kazi,
you have to agree that there are certain pressures you are going to meet.
Unafaa kukubaliana nayo ya kuwa utakutana na changamoto nyingi.
Hallelujah.
Amina.
Don't hate your family because of that.
Usichukie familia yako kwa sababu ya hayo.
Just understand that sometimes God will call you into places
Elewa tu, kwa sababu kuna wakati Mungu atakuita katika sehemu
that your family history has never seen.
ambaye familia yako, historia ya familia yako hawajawahi ona.
Don't blame them.
Usiwalaumu, hawajawahi ona V8.
They have never seen a V8. So when you tell them you saw yourself in a V8,
Sasa wakati utawaambia umejiona katika gari ya V8, hawataelewa hiyo lugha.
they don't understand that language. Don't blame If you tell them you are an evangelist,
Usiwalaumu. Ukiwaambia mimi wewe ni mwinjilisti,
they have never seen an evangelist in that family.
wataona mwinjilisti ndani ya hiyo familia, watakubali.
They will not accept. Don't argue with them.
Usigombane nao, hawajawahi ona.
They have never seen. Even you in your house today,
Hata wewe katika nyumba yako leo ukipata kitu mpya ndani yako, utaanza kuuliza mke wako, hii kitu imekuja kutoka wapi?
when you find something new, you will begin to question your wife. Where did this thing came from? And also when you left her without money,
Na kwanza kama ulimwacha bila pesa,
and you come, she has done shopping worth 10,000.
na ukikuja unapata amefanya shopping ya 10,000,
Instead of appreciating her,
ndio uweze kumappreciate, ndio uweze kumshukuru,
instead of appreciating her, instead of appreciating her,
ili kumshukuru,
yani badala ya wewe kumshukuru, you begin to question, where did this came from?
badala ya kumshukuru unaanza kuuliza hii imekuja kutoka wapi?
I'm doubting there's another man you talk to.
Ninashuku kuna mwanaume mwingine unaongea na yeye.
I've been watching your phone for the last 1 week.
Nimekuwa naona simu yako muda hii wiki imepita.
Where did you got this dress from?
Hii nguo ulitoa wapi?
Your wife has just made noise, she has just made her own hair without complaining.
Mke wako amejitengeneza mwenyewe bila hata kulalamika, hata hajakuuliza kwa hiyo pesa,
She has not asked you for that money. But you begin to question her why she's looking beautiful.
lakini unaendelea kumuuliza mbona unakaa hivyo mrembo?
Where did you got the money from?
Hii pesa ulitoa wapi?
You might be cheating on me.
Unaweza kuwa unanicheza,
Because it's a thing you didn't expect.
kwa sababu ni kitu ambayo uko unatarajia.
You didn't expect God can provide for her.
Hauko unatarajia Mungu anaweza akamuonekania.
Same apply to your family members.
Hivyo hivyo ndiyo katika familia yako.
You don't have to convince them.
Hufai kuwa convince.
They have to hate you.
Wanafaa kukuacha tu.
You tell us about fasting, fasting. We've never seen this thing.
Unawatuambia kuhusu kufunga, kufunga, hatujawahi ona kitu kama hiyo.
Also, if you have a rich uncle
Kwanza ukiwa na yule mjomba ambaye ako na pesa na ni mlevi, ataendelea kukuuliza,
and he's a drunkard, he'll begin to ask you, now you have God and you are suffering.
sasa uko na Mungu na unateseka.
So you think I don't have God, that's why I'm rich.
Kwani unafikiria mimi sina Mungu na niko mtajiri?
They are small statements, but they don't understand your assignment.
Kuna vitu kidogo lakini hawaelewi wito wako.
There is what you call pressure from society.
Kuna kitu inaitwa changamoto katika society, katika eneo.
Next time if you come to my lesson, please come with a book and a pen.
Amena.
You didn't come for debt, you came for service.
Siku nyingine ukikuja kuja na kitabu na kalamu, tumekuja kwa ibada.
Dating tutaenda Uhuru Park when it is convenient.
Amen.
Yeah, we are learning.
Leo tunajifundisha
And we have books, we write notes.
na tuko na vitabu tunaandika notes.
I know you have a big head.
Najua uko na,
Just speak to yourself because yours is big, so don't be afraid. You know, you might be having a big head, but it's very empty.
unajua unaweza kuwa na kichwa kubwa lakini ndani ni empty.
You act as if you are a computer.
Ndani hakuna kitu. Lakini unakaa ni kama wewe ni mashine.
You see these things we are teaching here.
Hizi vitu tunafundisha hapa, siku nyingine tutakuwa hapa.
One day we will not be here. And you'll stand with the same confidence.
Na utasimama na hiyo ujasiri.
And you'll make declarations that you've been moving on.
Na utaendelea kusomelea hiyo mafundisho.
If my small pastor is having a book and a pen,
Kama mchungaji wangu mdogo ako na kitabu na kalamu,
what do you think about your head?
wewe unafikiria nini kuhusu akili?
I now believe you understand it is big but nothing.
Nafikiri sasa hivi
So there is what you call society.
kuna kitu ambaye inaitwa eneo.
Society will give you pressure.
Eneo itakupa changamoto mingi.
Society will tell you by this age you should be married.
Hii eneo itakwambia katika hii miaka unafaa kuwa umeoa.
By this age, wanaume wengine wako umri yako saizi wamejenga.
Amen.
Eh? Wamama wengine kama wewe saizi wameshaoleka. Wewe unafanya nini hapa? It is the pressure they are giving.
Hiyo ni changamoto wanakupatia.
Hallelujah.
Amina.
You need to have this by this age.
Unafaa kuwa na hii kwa hii miaka.
This is what society is telling you.
Hiyo ni eneo inakuambia.
Society has complicated success.
Eneo imefanya kufanikiwa ikuwa complicated.
Society has made men corrupt their God.
Eneo imefanya watu wakajaribu kumuonga Mungu.
Society has made men sin.
Eneo imefanya watu wakaweza kumtenda dhambi.
Your girlfriend will begin to tell you,
Girlfriend wako atakuja kukuambia,
my ex-boyfriend was only 23 years old.
Ule mpenzi wangu wa zamani alikuwa miaka 23, lakini alikuwa na TV kubwa.
But he had a big TV. You are 30 and you don't have.
Wewe uko na 30 na hata una.
That statement is telling you, my baby, become a thief.
Hiyo maneno inakuambia wewe ukuwe maskini, ukuwe mwizi.
And when you begin to listen to her,
Na unapoendelea kumsikiza,
you begin to see a television from your neighbor's side.
na kweli utakuwa unaona kuna TV katika jirani yako,
And you'll begin to make an organization for it.
na utakuwa unaipangia hiyo TV.
You will think as if you have got a good store to keep the television.
Na sasa utafikiria kweli uko na
Society can kill a destiny.
eneo inaweza ikaua hatima.
Go with the pace of the Lord.
Wewe endelea na vitu ya Mungu.
Oh, hallelujah.
Amina.
You know, society is always monitoring your movement.
Unajua eneo inaendelea kufuatilia mienendo yako.
One day, one of my sons was telling me
Siku moja mmoja wa watoto wangu alikuwa ananiambia
that, Papa, you know, for a long time,
ya kuwa papa, unajua kwa muda mrefu
I've been making studies over young pastors.
nimekuwa naangalia hao wachungaji wadogo,
But I've not gotten a pastor like you
lakini sijawahi pata mchungaji kama wewe
who is so into much into God like you.
ambaye ako kwa wingi sana katika Mungu kama wewe.
I think you should get to 33 before you take this thing serious.
Lakini ninaona unafaa kukua 33 ndio uchukue hizi vitu serious.
And he even told me a statement that even Jesus began ministry at 30.
Na akaweza kuniambia
I don't know 33 or 30. That's what he told me.
hata Yesu alianza kazi yake katika miaka 33.
And it began to sink in me.
Na hiyo maneno ikaendelea kuniingia ndani yangu kwa sababu unafuata Yesu.
Because I'm following Jesus. So if you told me Jesus began at 33,
Sasa ukiniambia Yesu alianza huduma katika miaka 33
amen, and I'm only 27,
na mimi niko tu miaka 27, hiyo kitu inaendelea kuzungumza ndani yangu.
this thing begins to speak in my head. Sit down for the next 6 years.
Kaa chini kwa miaka 6.
Are you seeing how society can affect you?
Unaona vile eneo inaweza ikaku affect.
And society is backed up with scriptures.
Na hii eneo inaweza kuwa backed na hata maandiko.
Oh, hallelujah.
Amina.
You see,
Unaona?
John the Baptist was in the wilderness.
Yohana Mbatizaji alikuwa katika jangwa na alikuwa akikula nzige.
He was eating locusts. And the family were telling him, brother, we should be making developments.
Lakini familia walikuwa wakimwambia, ndugu, inafaa tukue tunafanya maendeleo.
There are a lot of things we should be doing right now.
Kuna vitu ambavyo tungefaa kuwa tunafanya sasa.
We should be building houses.
Tungefaa kuwa tunajenga manyumba.
We should be settling down.
Tungefaa kuwa tuna settle.
What are you doing in the wilderness?
Ni nini unafanya katika jangwa?
Come out of the wilderness.
Kuja katika jangwa, toka katika jangwa.
Oh, hallelujah.
Amina.
Somebody shout a big hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen. Noah looked very foolish
Nuhu alikaa kama mjinga
when he was building an ark
wakati alikuwa anajenga safina na hakukuwa na mvua,
and there was no rain. And people will pass where he is.
na watu walikuwa wanapita mahali alikuwa
And they're like, hey, Chairman Noah,
na wanauliza Chairman Noah, Nuhu,
you are building a swimming pool without water.
wewe unajenga swimming pool bila maji.
That's a society.
Hiyo ni maneno.
What are you doing there, Noah?
Nini unafanya hapo Noah?
You are just there.
Wewe uko tu pale.
You have got no sense.
Hauna hata akili.
And these people, when floods came,
Na hao watu wakati mafuriko ilipokuja
is when they remembered Chairman Noah.
ni wakati walikumbuka kuna mtu anaitwa Chairman Nuhu.
You know, people will begin to giggle at you.
Watu watakuwa wanacheza, wanakuchekelea.
People will begin to look at you and think as if the things you are doing, they ain't making sense.
Watu watakuwa wanakuona ni kama kitu unafanya haileti hata,
Because there is no validity in them.
kwa sababu hawana ile,
It is nothing to them.
haimaanishi kitu chochote kwao.
Because oh, we've never seen rain. We have never seen rain.
Hatujawahi ona mvua.
So what are you trying to tell us by building this whole thing?
Na nini unajaribu kutuambia ya kujenga hii kitu yote?
When you are coming to this house,
Wakati ulikokuja unakuja hapa, watu wengi walinikimbilia.
a lot of people ran away from me. They They ran away.
Walikimbia mbali na mimi.
The guys who used to encourage me.
Watu ambao walikuwa wananitia moyo, watu ambao tulikuwa tunatumikia Mungu pamoja.
The guys whom we used to serve the Lord with. The reason why they are running away,
Kwa sababu walikuwa wanakimbia kwa nini?
because that house is too big for us.
Kwa sababu hii nyumba ni kubwa kwetu zaidi.
How can we afford it?
Tunaweza tuka manage aje? Afford it.
Hey, come on, sir. This is not my house.
Hii si nyumba yangu.
It has got the owner.
Hii iko na nyumba, ni nyumba ya mwenyewe.
So don't question me.
Usiniulize hiyo swali.
You go and question the owner.
Enda ulize mwenye nyumba.
If the house is locked, then the owner of the house will sleep outside.
Kama nyumba imefungwa, which means kumaanisha mwenye nyumba amelala nje.
Me, I have a place.
Mimi niko na mahali nitaenda niweke kichwa changu.
I will go and lay my head. There is an owner of your calling.
Lakini kuna yule, kuna mwenye hiyo wito wako.
Praise the Lord.
Amina.
Society usually celebrates results and they mock process.
Eneo inaweza ikashangilia matokeo lakini
Itadhalimu process, the process. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani watu watangojea kuona matokeo na waseme hey, hura wina, lakini ugumu wa kukuwa mshindi. Watu watataka kukuja kwa graduation yako, lakini wakati ya kutafuta school fees hawatakuwa.
Amen.
Na hapo ndipo wataanza kuambia mama yako unauza ng'ombe kusomesha ng'ombe.
Amina.
Because they will not support the process,
Kwa sababu hawatatia nguvu hiyo,
but they will celebrate the results.
lakini watasherekea matokeo.
Hallelujah.
Amina.
And everybody may be running left.
Na wengine watakimbia katika mkono wa kushoto, wengine wataenda kulia,
Others will be running right from you. But God is still telling you to stand still.
lakini Mungu anakuambia simama.
If you follow God,
Ukifuata Mungu kutakuwa na majira
there will be seasons. Like if you begin to follow God,
ya kuwa wakati unafuata Mungu
there will be season when your life will not look trendy.
kutakuwa na majira katika maisha yako, utakuwa katika mafundisho.
Your life will not be a trendy. You will not be a celebrity.
Maisha yako hayatakuwa na umaarufu.
You post a photo on Facebook, you only receive 2 likes.
Utakuwa unaweka picha yako katika mtandao, lakini utakuwa unapata like moja.
Even your family members cannot comment on that.
Hata familia yako hawataweza kucomment,
Because God has taken you to a place
kwa sababu Mungu amekupeleka mahali
that people will not understand.
ya kuwa watu hawataweza kuelewa.
And everybody might be posting achievements.
Na watu watakuwa wanapost nini maendeleo.
People will be posting success.
Watu watakuwa na nini kufanikiwa, wanapost kufanikiwa.
Everybody will be posting achievements.
Watu watakuwa na post kuendelea.
And heaven is just teaching you how to become patient.
Lakini mbingu inakufundisha jinsi ya kuwa na uvumilivu.
There is nothing good you can post.
Hakuna kitu mzuri utapost.
And some of you, we only know how you feel through your status.
Na wengine tunajua vile unahisi katika nini kupost kwako.
When a pastor reads your statement, your status,
Wakati mchungaji wako anasoma status yako,
he is able to know how wamekosana kwa familia.
na ataweza kuelewa hao wamekosana.
You are too quick on Facebook.
Tumekuwa wa haraka sana katika Facebook.
You are too quick on TikTok.
Tumekuwa wa haraka sana katika TikTok.
And some of you think like you have contact of God.
Na wengine wamefikiria wako na contact na Mungu, namba ya Mungu.
Namba ya Mungu. The moment something has happened in you,
Wakati kitu imefanyika kwako,
instead of kneeling down and praying,
ili ukapige magoti ukaombe,
you fuliza bundles and post a status.
wewe unafuliza bundles na unapost katika face status.
And you write in your status,
Na unaandika katika status yako, wale wanayokuchukia leo,
wanaokudharau leo, wanaokuchekelea leo, watakusalimia kwa heshima.
those who laugh at you, they will greet you with respect.
And you put status and emoji of tears crying.
Na unaweka emoji ya nini ya machozi.
And all of us will begin to know there is something happening in your life.
Na sisi wengine tutakuwa tunaelewa ya kuwa kuna kitu inafanyika katika maisha yako.
You run on Facebook and you begin to advise marriage people.
Umekimbia katika mtandao na unaanza kuwapa advice watu waliooa ya kuwa siku moja mtaachana.
Mtaachana siku moja. You have become a deputy counselor in social media because things are not working well for you.
Tumekuwa madeputy counselor katika social, kwa sababu vitu havifanyi kazi vizuri.
And some of you will go and write in status, oh God, heal my heart.
Na wengine mtaandika katika status, oh Mungu niponye moyo wangu.
Child of God, I came to tell you, God is not in WhatsApp.
Nimekuja kukuambia leo, Mungu hayuko katika WhatsApp, Mungu hayuko katika TikTok, Mungu hayuko katika Facebook.
God is not in TikTok. God is never on Facebook. If there is anything you have to do, you have to remove your face from Facebook and put your face from the Bible called the first Bible.
Unafaa kutoa macho yako katika Facebook na uweke macho yako katika Biblia.
You must come out of Facebook and face the Bible.
Unafaa kutoka katika Facebook na uangalie Biblia.
That is the solution.
Hiyo tu ndio suluhisho.
Wachana kuandikia watu status ati mnaniona nikiombaomba leo, aijuae kesho yangu ni Mungu.
Stop writing to people status ya kuwa you are seeing me begging. The one who knows my tomorrow is God.
Child of God, tutakucheka leo, tutakucheka kesho, maana wewe kutuhubiria Facebook, it has got nothing to do with us.
Mtu wa Mungu. We will laugh at you today. We will laugh at you tomorrow. Because you preach to us on Facebook. Haileti shangwe lolote kwetu.
Lock your room.
Funga nyumba yako.
The Bible says, go in your private room where nobody is watching, where nobody is seeing your tears.
Biblia inasema enda katika nyumba ya siri, mahali ambapo watu hawaoni. Wakati watu hawaoni machozi yako, mtu akisema how are you, umwambie niko poa kwa Mungu.
If somebody say, how are you? Tell them I'm fine in the Lord. You don't have to explain everything to people because people will not help you.
Haufai kuelezea watu kila kitu, kwa sababu watu watakusaidia, watu watakushusha chini.
People will bring you down. Take yourself in your room.
Jipeleke katika chumba cha siri, funga mlango, lilia Mungu, ambia Mungu, Baba yangu, unajua ni nini ninapitia leo.
Lock the doors. Cry to the Lord and tell God, my Father, you know what I'm facing today. God, my Father, you know the condition of my heart today.
Unajua Mungu, unajua nikiwasilisha moyo wangu leo.
Call on God, child of God.
Enda mbele za Mungu, mtu wa Mungu.
There are always solutions you get when you go close to God.
Kuna suluhisho wakati unaenda, utapata wakati unaenda karibu na Mungu.
Wacha kutuandikia hapa nimeoga nimerudi soko na umeinua kiuno hivi. The only thing you can post well is when there is tumatako umeinua hivi alafu unatuandikia hapo Mungu amenirudisha soko. Yaani Mungu tu akunyime sura akupee matako. Wewe ni Mungu mgani? Unaona nimerudishwa soko sasa. Eh? Hakuna advice hapo ukiatibarikiwa oga urudi soko tufanane. Mwingine anaandika hapo single but no such. We wanted to know you're single. We have no business with you.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Unaona mambo maskara unafanya nini unafanya nini?
Amen.
Kwa sababu tu umeheartbreak. When you look at you, the moment you look at that photo, we know you are heartbroken. So you are just trying to get mercies from us. And by the way, if I meet such a thing, I will comment in one way that you'll never post again.
Amen.
Because you cannot post when you are holding the Bible. You can post. Listen, when drunkards are moving on the road, they are holding bottles. Others are walking with cigarettes. Others are smoking weed openly. And you are afraid of carrying the Bible alone going to church.
Amen.
But you are the people who used to kiss on the hizi stairs network. Na msichana light imezima kwa stairs mnakisiana hapo hivyo. Today you cannot even hold a Bible on this. People look at you, you are corrupted.
Amen.
The only thing that kuna wengine mmeokoka social media sana. When you look through your post, you are very saved. The moment you write scriptures, but when you tell you now tell us one scripture, there is nothing. It is just copying and pasting. That's the best thing you can ever do as a child of God.
Amen.
There is nothing good that you have. There is nothing good that God knows about you. The moment we see you typing, we just know this is a problem.
Amen.
And that's why prophets have taken a church there, manabii wa ukora. They go through your Facebook wall, they see, and they are able to read your life. When you go there, they are telling you everything. Because they have read. Aki wanaume, hey, ni maumbwa tu. Who told you to test all men? So you want to say even your pastor is a dog. Please, mwache kuniharibia jina. I'm not a dog. It is only your man who is a dog.
Amen.
Jeremiah is not a dog. Si ako hapa na mke wake, wao wako wapi? So between you and the dog, who is the biggest dog? And who is married to a dog? You see a dog and you get married to a dog. Then I believe you are a bitch. Because dogs don't marry people. Praise the living God.
Amen.
Wanaume wote ni mau mbwa. Sasa mimi kweli jamani, wewe ushaisikia mke wangu akiniita mbwa? Ni wewe ulioleka kwa mbwa kwa sababu ulikuwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Put value in yourself.
Amen.
Add value in your life. When people look at you, let them see value.
Wakati watu wanakuangalia wanaona mtu wa maana.
Oh, hallelujah.
Amina.
When people look at your life, let them see value.
Watu wanapoangalia maisha yako wanaona kitu cha maana.
Let there be value in your life.
Wacha kuwe na kitu cha maana katika maisha yako.
Let there be common sense in your life.
Wacha kuwe na ufahamu mzuri katika maisha yako.
Hallelujah. Somebody celebrate the Lord in the house of the Lord.
Amen.
You know the problem with me nowadays?
Unajua shida na mimi siku hizi,
I think I'm at breaking a lot of people because We don't post a lot. We don't. What can we say? We don't share much of prosperity gospels.
Amen.
We are preaching what you are doing, the things that are hindering your blessings, and that is why you begin to hate us.
Amen.
And that's why in such churches a lot of people don't love it, because you want to see me on a Sunday on a white kanzu. You want to see me coming and removing women bras and trying to tell them, I see, hii kuna kashamba kanaitwa hapa hivi, kuna kaeria kako hapa hivi. Waeko niyo shamba ya kuenda hivyo ukienda Chenga. Hiyo area Mungu awashe moto ichome area. Niliona mapasta wanafanya ushetani mwingi hapo ndani sana. And this is where women are. Unachukua suruali ya bwana yako ni chafu iko na madot dot, mashimo imetoboka toboka, ndio unapelekea mtu ati. Anaombea alafu anakuambia nusa, mvurute na mapua. And then you are doing it. Common sense. You are a bitch.
Amen.
Ati sasa unamshika akili akaenge hapo hivyo. Ati anakaa chizi. Alafu anakaa chizi na unaanza kumwombea arudi sawa. Na wewe ndio ulimroga.
Amen.
People give you things wanakuambia weka kwa chakula yake. You don't even what is that. Labda hata ndio unaenda kumuua nguvu za uzazi na wewe unasemanga my husband is a one minute man. Wewe ndio ulimuua na hizo vitu ulienda kukuja nazo. Sasa siku hizi ni kama una cheat sana because we need to reason as Christians. We need to believe and trust in God and God alone. Am I communicating to somebody? Am I speaking to somebody?
Nazungumza na mtu.
We had a pastor's wife in this church some times back.
Tulikuwa na mke wa mchungaji kwa hii kanisa muda uliopita.
We were contributing money to buy seats.
Tulikuwa tunatoa pesa ya kununua viti.
And she took the money and go to buy enhancers to increase her boobs. Their boobs or the bumps.
Na akachukua hiyo pesa akaenda kutafuta hiyo aongeze hiyo.
And so the husband took the photos and the communication, and the husband brought in the church.
Hiyo. Na mume wake akachukua hizo picha walikuwa wakiongea akazileta kanisani.
I didn't feel like praying over that.
Sikuhisi kuomba kwa sababu ya hiyo.
But my heart cried.
Lakini moyo wangu ulilia.
Because we want to decorate the church.
Kwa sababu tunataka kuendeleza kanisa.
And somebody wants to increase behind.
Lakini mtu anataka kuongeza nyuma.
Child of God, we didn't pray for that lady, but today,
Tukuombea huyo mtu, lakini leo
when you look at that woman, because you want God to restore.
ukiangalia huyo mwanadada,
She has got what you call an imbalanced body shape. She's not balanced. She has got spots on her body. She looks here brown, she's here black. When you look at her thigh fingers, they are very black. When you look here, she's brown. When you look at her legs, it has got a lot of patches. And because she wanted to make her husband sexual active by increasing the boobs, today they are not together. Because whatever she does, the Bible says, there are ways that seems right with men, but yet they lead to death. So that was a way that to her was right. But it led her to a place where she cannot maintain her marriage, she cannot maintain the relationship of God. Everything has gone haywire on herself because of the little things of the world. Child of God, you need to come out of certain mentality for you to see God.
Mtu wa Mungu, tunafaa kutoka katika hizo mawazo ndio tuone Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kitu tunaitanga microwave success. Microwave success. It always brings what we call spiritual indigestion. Those who have attended theological class will begin to understand what I'm speaking about. Like when you want success of your eyes will bring your spiritual, in your spirit will not digest anything. Because anything you always want is a good cloth. Anything you always want is a good vehicle. Anything you always want is a good whatever, good whatever, good whatever. There is nothing good spiritual that you want. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 3, pressure from friends. It is very tough. This pressure is very bad, by the way, and it's very dangerous.
Amen.
Friends can create what we call emotional influence.
Marafiki wanaweza tengeneza.
I don't know why your microphone is so loud, but I'm preaching you. Bwana asifiwe.
Amen.
One day I was an interpreter and the preacher was preaching me, and I will not continue interpreting because it was so heavy on myself. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Friends, they are the People to watch. Child of God, I've seen a lot of friends. Friends with caliber. Friends with abilities. Friends who destroyed friends. And you need to understand one thing, that friends can either sharpen purpose or suffocate it. Friends can sharpen your purpose or suffocate it. I have seen a friend who began a movement, Hatutoi Sadaka movement in church, and it peaked. I have seen a friend who began Hatutoi tithe in church, and it peaked.
Amen.
And it began as a small thing, and it continued to grow. Hii tithe inasaidianga pastor tu, hii sadaka ni ya pastor tu. And it takes to be deep. And it begins to from a friend to a friend to a friend to a friend to a friend, ba, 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 friends, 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 and they all go down. Friends, they can suffocate you completely. Because even friends, they will give you pressure. And so if you allow them to suffocate you, they'll bring you down. Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
You see, Samson lost direction because of wrong attachments. Attaching himself wrongly made him to lose direction. Attaching yourself to wrong friends will make you lose direction. What is it that you have attached yourself to? What is it that is speaking to you so loud? Do you know you have friends who will always make you even come late to church? You know what they'll tell you? Utanipitia. It's a simple statement. A simple statement. You didn't take it spiritually. Very simple. Utanipitia. The moment you got there, they gave you mkate na jam. And they began to make stories. And you forgot you were supposed to. The moment you realize it's church time, it is 11 a.m.
Amen.
Tukimbie tufike tu. Alafu na mwingine atakwambia ama ukimbie tu, mimi sita make leo. So this person has wasted you, and at the end of the day they are leaving you to go alone, and then the only result you might decide, wacha tusiende, tutaenda next mapema. They have killed it.
Yeah.
You didn't look at it spiritually. You looked at it with your physical senses.
Amen.
Child of God, everything is happening today is happening with common sense and sense. And sometimes common sense is not that common. There are people who common sense is very expensive to them. Using common sense is very expensive to some folks. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
And so you need to understand that one day, Peter being a close friend to Jesus, one day he became a mistake to Jesus.
Amen.
And he had to rebuke him by saying, "You devil, come out of my way." Because Jesus was very spiritual and he was able to understand that this is not love. This is hindering me from my assignment. You need to understand whether friends are hindering you from your assignment or supporting it.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama naongelesha mtu katika nyumba ya Bwana.
Amen.
There are certain friends who will talk to you against your spiritual assignment, and they'll tell you directly. They will not lie. Because not everybody who is speaking well, not every friend who is well with you means well. The moment you begin to love God, the moment you see a pastor is talking to you so much, they'll begin like, "Ay, na pastor siku hizi anakuongelesha sana." They hate that. They don't want you to serve God. Yes, it is friend, and you feel like, hey, wanaanza kunishuku, wacha nianze kutembelea nyuma. That was their purpose. One day I had the ex-deputy president. He said, "I've been mocking the president so that the president can respond back." And when the president responded, deputy president again arose and said, "I wanted him here in this level. Have you seen he doesn't have common sense?" So what the president was supposed to do was to ignore the noise from the deputy president. But the moment he responded, the deputy president won. And he came and said, "This is where I wanted him." Now he's reasoning like a commoner. Is somebody getting me well? There are people who will bring mentality in your brain Until you begin to reason, they bring you to a place they wanted you. Then the moment you get yourself there is when you begin to understand it's a spiritual torture you are getting yourself in. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Friends will tell you, "Why are you so serious with God?" And sometimes wanakuhurumia, Jeremiah, because these people wanajua sometimes you stay there, you don't get a customer, and they look at you and they're like, "Pastor, why don't you pray for us?" It's a statement that it is breaking your heart. Because they look at you. Do you remember Jesus on the cross? Two people were there with him, and one spoke aggressively attacking his assignment. Your assignment will be attacked. People will look at your assignment and begin to fight it down. Somebody getting me well? Is somebody getting me well? How many of you assignment is hijacked? People will talk to you about what is happening at Mount Carmel, yet they are not there with Elijah. But the moment they hear about the 450 prophets of Baal, they'll begin to accuse Elijah, "You cannot. Why do you want to do this? Why do you want to lose your life for God?" Child of God, God does not call twin. He calls single people to serve him. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And sometimes purpose will separate you from the people who will like the version of you that is unserious. There are people who love you when you are unserious. There are people who love you when you are a joker. The moment you take things serious, I believe right now there are friends you are losing. Because they look at your standard now. And if you're not keen enough, you might break your assignment to fit with them again. The moment you get attached to assignment, there are certain friends who will begin to run away from you. There are certain people who will begin to leave you automatically. You will not tell them move. They just move. They just detach yourself. I was speaking to somebody that when you take gold through fire, you don't tell any other particles to remove itself. They just remove themselves and fall down. Because they know we are not supposed to be here in this gold. Gold alone can go through fire. But us, we are fake golds. There are people whom we call them Christian ticks. Do you know a tick? A tick sticks on the flesh of a host. It is moving with a cow. It is moving with the sheep. It is there on the body. It is surviving on that body. And so the moment you apply medicine on the skin of the animal, tulikuwa unapeleka ng'ombe kwa dip. I don't know if you ever done that, or you take the knapsack pump and you begin to spray the cow. You know, you are killing the ticks in it. The what? The spray will not affect the skin, but it will affect the tick. Because the skin is made in a way that it can accommodate pressure from your chemical. But that tick cannot. It cannot take that pressure. Is somebody getting me well? So there are certain people who are tick-like in your life. The moment you apply the word of God, it burns them out of your skin. But the problem with you as a believer, you get attached to them back. How can I lose this friend? Let me bring him back. There are certain people you will never acquire with them. You need to let them drop because they are not of that caliber. You are too big to have people still talking about partying and clubbing. You are too big for that. It is not that you are safe. It's only that your level does not allow you to speak about that. You are too mature to sit down and talk about kuchanga kwa muzinga. You are bigger for that. Oh, hallelujah. Bigger for that. Bigger than that. There is a song, I don't know. You are bigger than what the what? Wazungu. Naimba hiyo wimbo ati? Jehovah, you are bigger than what people say. You are bigger than what people say. Jehovah, you are bigger than what people say. Do you know that song? Kama wewe ni wa Kikamba tu, ni sawa tu, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo pia. Child of God, you cannot fly with the eagles if you're still attending meetings with the chickens. Don't let it sink in your head. You cannot walk with lions and yet you are still talking to dogs. For you to fly with eagles, you need to avoid meetings. Kuna mtu aliniambia, hiyo quote nimesahau, that if you want to be a lion, you must stop the appetite of eating rats. Amen.
Standards. Bwana asifiwe. Because a destiny-minded person cannot be permanently flow with the people who are not addicted to distraction. You are permanent. You know what you want, and distraction is not going to bring you down. Bwana apewe sifa. Because everybody is not in the upper room during the day of Pentecost, but everybody will want to judge you while speaking in tongues. You need to understand they were not there. You are the only person who are there. You know the density. You know the quality of the worship in the upper room. Let people not bring you down. Praise the living God. Then now we have what you call sijui kama mtu amewahi kuambia enjoy life you only live once. Sijui kama mtu ashawahi kuambia hivyo. Enjoy life you only live once and forever. There is no problem. There is no need you suffer in the world and then go and suffer in hell. And I said, yes. So let me suffer here, but let me make my heaven a different place. Because I can't suffer here again and I suffer in heaven, just like they told me. But the problem is, when I'm suffering here seeking God, they are still suffering with life. And at the end of the day, one day, I'll be suffering looking for firewood to burn them. Bwana Yesu asifiwe. Juzi pastor alikuwa ananiambia, usiwahi sikia vibaya mtenda dhambi akibarikiwa. Kwa maana Mungu anawahifadhi ndio siku ya hukumu wakuwe na clients. Amen. Siku moja nilianguka mtihani na nikawa nalia sana. Then kukawa na msichana mmoja alikuwa wa head teacher. Akaniambia, Flavio, unalia nini? Nikamwambia mimi kuanguka na kwanza sikutaka msichana anyone. That girl answered me one thing. Aliniambia ulikuwa una expect upite wote, alafu mimi nikinunua gari nani ataosha? I don't know if somebody has understood the heaviness of that statement. Because it is believed that when you're in school kuna mwenye atatajirika na lazima kuwe na kamaskini kakufanya mtu. The difference why I'm rich and you are poor is because there is a gap. Si ni kweli? And so for you to be rich, there must be a poor person. I know somebody is getting me well. The opposite of richness is poverty. And so it is poverty that makes this man be called rich. Is somebody getting me well? Hebu kuja msichana. Wewe mdogo wewe kuja. Now between me and this child, who is shorter? What makes her shorter?
Your height. Your height.
What makes this girl shorter?
Your height. Your height. Height yako.
Ndio hao wengine wenye kuosha magari. What makes this girl shorter?
Height yako. Your height. Your height. Height yako.
Sasa nyinyi wale. Hata sasa hujui nini nafanya mtu anakuwa anaonekana ni shorter than me.
Your height. Urefu wako. Wewe ni mrefu. Urefu wako.
Hii ndio dada yako akuja hapa. Ndio yule huyo mtu ako na mabits mingi kwa huyo mwambie akuja hapa.
Urefu yako.
Kuja mbio mama, kimbia. Unaona mtu anaheshimu na kuna tu mama hapa ningemwambia angeanza kuangalia ni kama what makes this girl shorter?
Your height.
Si mtu anijibu nimpe dawa ya asubuhi tu mapema mapema.
Height yako.
Ukianza kutaja pesa ndio unaanza kuona mama na baki pesa na unajua niko mbaya leo.
Your height. Your height.
Sasa si ujibu nikupee.
Si ni urefu yako? Your height.
What makes this, which height?
Your height.
Which age?
Urefu wako.
Si kuna watu ambao Jeremia ni wakubwa, ni wadogo kwako na ni warefu. Si kuna ndugu mrefu kuliko na wewe ni nini? So age is not there. Na tai yako yote. Okay, between this one and this one, who is short and who is tall? Who is short here? This or this? So if I ask, who is the tallest between the two? But when she comes to my side, she becomes the shortest. What's the problem?
Your height.
The problem is not about them. The problem is my height. My height is the one that makes it her to look. But there are two are shorter than her that when you put them together, she becomes tallest. So the reason why I am rich and this is poor, it is because there is something I have that she doesn't have. So the difference is the thing that you have. Is somebody getting me well? Unaweza get it here. Is somebody getting me well? Mom, sasa ukae chini tutaongea baadaye. Pigia watu makofi mazuri sana. Praise the Lord.
The last thing is pressure from enemies. We are done. Enemies will just give you direct pressure. They'll just be jealous at your progress. They will just attack your progress. Enemies.